Basi asante wana ukuu wa Mwaafrika, basi asante wa baba wa kivita na historia ya dunia, basi asante wana IBM Channel, asante sana kwa kuwa nasi, asante sana kujumuika nasi. Wanasema wanazengo ya kwamba ugomvi wako wewe ugomvi wako wewe na majirani zako, ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde basi usije ukawahamishia wapita njia. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tutokako. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tutokako. Mambo hayaendi kama yalivyopangwa, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Huko nchini Ukraine bado wanapumulia mashine, bado hawana silaha za kutosha, bado hawana jeshi la kutosha, bado hawana ndege za kutosha, bado hawana chakula cha kutosha, bado hawana mzuka wa kutosha, bado hawana vifaru vya kutosha, bado hawana gesi ya kutosha, bado hawana uchumi wa kutosha, kwa sababu vita ni uchumi. Vita ni uchumi. Una uchumi usiingie vitani. Nasema hivi, vita ni uchumi. Huna uchumi usiingie vitani. Vita ni uchumi, ndugu yangu. Kama nchi yako haina uchumi, usije ukaingia vitani, kwa sababu utapigwa kama mbwa koko. Utapigwa kama mbwa koko. Ndio maana wakubwa, watu wenye akili, wanaoona mbele, viongozi makini, wanapambana sana kujenga uchumi wa nchi. Unapokuwa kiongozi, lazima upambane sana kujenga uchumi wa nchi yako. Cha kwanza kabisa katika ulimwengu wa sasa ni kujenga uchumi, na uchumi huo uwe sustainable economy, uwe sustainable economy, uwe uchumi ambao kwa 50% ama kwa 60% unajitegemea. Usio uchumi wa kwenye magazeti, usio uchumi wa kwenye makaratasi wa kuwategemea wengine. Vita ni uchumi, ndugu yangu. Viongozi makini wanajenga uchumi. Viongozi makini wanajenga uchumi ambao sio tegemezi, uchumi ambao haumtegemei mzungu sana, uchumi ambao ni sustainable, uchumi ambao hata kama nchi inapopitia matatizo, majanga, uchumi hata ukiumba basi usiathiri pakubwa jamii ya taifa husika. Viongozi wapumbavu, viongozi wajinga wanaua uchumi. Viongozi wajinga wanakuwa wala rushwa wakubwa. Viongozi wajinga wanaendekeza starehe. Viongozi wajinga wanaendekeza corruption and embezzlement, misusing the government funds. Poor leadership leads to the poor performance of economy of any country in the world. So wewe unacheka cheka tu, baadaye uje na mipango mikakati. Angalia Korea Kaskazini ya leo inavuma duniani, sio kwa sababu ya makombora. Tunashangaa kwa nini Korea Kaskazini mpaka leo amekuwa akitengwa na kuwekewa vikwazo vya kiuchumi kwa miaka mingi, ili mpaka leo Korea Kaskazini wamesimamia ukuta. Wako vizuri kama chuma cha Mjerumani, wako vizuri kama mfua vyuma Vladimir Putin, kwa sababu wamejenga uchumi ambao ni sustainable, uchumi ambao sio tegemezi, uchumi ambao unategemea wa Korea Kaskazini wenyewe na wamtegemee mtu yoyote yule. Sasa itakuwaje tukifanya hivi? Itakuwaje uhusiano wetu sisi utakuwaje? Unaangalia uhusiano wako wewe na mataifa ya manyang'au, unaangalia uhusiano wako wewe na wanyonyaji. Lazima viongozi wa Afrika wajifunze kujenga uchumi ambao ni sustainable, uchumi ambao sio tegemezi. Unamtegemea mzungu na kuletea maendeleo? Kiongozi umekaa sehemu unakula bata, umejiachia tu, wananchi wamekuamini kama wewe ni kiongozi, lakini hakuna unachokifanya. Mambo ya miaka 2005 mambo ni yale yale. Ukiangalia Kongo wanasumbuliwa na M23 kwa sababu Kongo kuna wapigaji, Kongo kuna makampuni mengi ya nje. Serikali ya Kongo ni nchi ambayo ina thamani ya trilioni 28 duniani, Thamani ya Kongo ni trilioni 24 mpaka 28 duniani, lakini watu wa Kongo ni maskini kunuka, maskini kutupwa, wana uongozi wa rasilimali, lakini Kongo is among of the poor country in the world, very poor country in the world. Wanasumbuliwa na M23. Ni aibu kiasi gani? Ni aibu kiasi gani eti Kongo wanasumbuliwa? Kongo ni serikali inasumbuliwa na M23 mwaka wa 20 sasa. Kongo ni nchi kubwa, ina rasilimali za kutosha, inashika nafasi ya tatu kama sio ya nne duniani kama taifa lenye rasilimali nyingi, malighafi nyingi, lakini Kongo ni maskini leo hii wasumbuliwa na M23. Lazima viongozi wajifunze kujenga uchumi ambao ni sustainable economy, uchumi ambao sio tegemezi. Kongo imeuzwa kwa wauni tangu enzi za Leopold the Second. Kongo imeuzwa mpaka leo wanashindwa na M23. Vita ni uchumi. Hauna uchumi usiingie vitani. Vita ni uchumi. Hauna uchumi usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo cha mbwa koko. Sasa angalia Urusi. Umoja wa Ulaya wamekaa kila aina ya vikao, wamemwekea Urusi kila aina ya vikwazo, wamemuondoa kwenye mfumo wa pesa, wamemuondoa, wameshika mali zake, wamemtoa katika kila aina ya biashara, wamekamata mali zake. Urusi amepigwa pini kila kona. Lakini cha ajabu ni kwamba hivi ninavyoongea uchumi wa Urusi umekuwa zaidi. Wameuza mafuta mwaka huu kuliko mwaka jana. Wanapiga hela kila siku kwa sababu uchumi wa Urusi hauko chini ya wahuni, hauko chini ya manyang'au. Uchumi wa Urusi upo chini ya serikali kuu ya Vladimir Putin. Makampuni mengi makubwa nchini Urusi hayako chini ya manyang'au, yako chini ya serikali. Ndio maana wazungu wanapambana kila aina ya vikwazo, lakini bado Urusi anadunda, bado Urusi uko vizuri na uchumi wa Urusi hautayumba kwa sababu ya aina ya uongozi wa madarakani. Capitalist owned state. Sasa huku mna mbwela mbwela, mmekabidhi makampuni ya nje ndio yaendeshe nchi. Kila kitu kipo chini ya makampuni ya nje, kila kitu. Hauwezi kuwa na uchumi imara kama taifa kama kila kitu umerasimisha, kama kila kitu umewapa wazungu. Huwezi kuwa na uchumi imara kama taifa kama kilimo umekitupa, kama kila kitu umekabidhi kwa walanguaji, umekabidhi kwa matapeli, umekabidhi kwa wahuni. Ni ngumu nchi kupanda juu kiuchumi. Lazima nchi ijitegemee. Fanya kama Vladimir Putin. Mambo ya kusema oh, mzungu ni kila kitu, baada ya Mungu ni mzungu, huko ni kujinyanyapaa. Watu wengi, viongozi wengi wa Afrika wana akili finyu, wana akili ndogo, wanahisi hawawezi kufanya mambo makubwa, wanaogopa oh, eti tutaharibu uhusiano wetu na Ulaya, tutaharibu uhusiano wetu na Marekani. Unaharibu uhusiano na nani? Jenga nchi yako. Vita ni uchumi. Ndio maana leo hii huwezi kuwa na uchumi wa Urusi unayumba, waliomwekea vikwazo na wameporomoka. Ni ajabu, ni ajabu sana, tena ni aibu kwamba waliomwekea vikwazo wanaporomoka kiuchumi, aliyewekewa vikwazo anapanda kiuchumi. Maana ni kwamba Urusi ana akili kubwa. Na taarifa za kupanda kwa uchumi wa Urusi sio zangu mimi Mpoki Buye Kamina Mwandagasa. Taarifa hizi sio za Isaya Benson Mwakilembe ama sio The Rich Voice. Taarifa za kupanda kwa uchumi wa Urusi zilianza mapema sana mwezi wa 3 mwaka 2022. Benki ya Dunia na IMF walisema kwamba pesa inayofanya vizuri ni rubo. The best performing currency ni rubo tangu 2022 mpaka sasa ni rubo. Sasa hivi mataifa mengi uchumi umehamia mashariki, dunia inaelekea mashariki, watu wengi wako mashariki. Ulaya huko watu wamepungua, hawazaliani tena, hali ni ngumu, uchumi umeyumba, wana mbwela mbwela, umefika muda wa Ulaya na Ulaya hawatapanda tena kiuchumi. Viongozi wa Afrika mkisimama vizuri, viongozi wa Afrika mkisimama vizuri, Ulaya inaporomoka. Ndio muda wa Afrika sasa hivi, ndio muda wa Afrika kusimama. Msipokuwa makini, wale wazungu wanarudi Afrika tena.
Kutafuta malighafi nafuu ili wakatatue matatizo ya kiuchumi. Msipokuwa makini, wazungu wanarudi tena kivingine, wanakuja kivingine vingine, hamtaamini macho yenu. Mnashangilia tu viongozi mmekaa tu, mambo ni mabaya sana. Ukraine ameshikwa pabaya, Umoja wa Ulaya umeshikwa pabaya, Marekani ameshikwa pabaya, hali ni mbaya, mchumi anapanda China anapanda kiuchumi. Ndio maana unaona Marekani ana hasira mno. Unaona kabisa Marekani wa sasa hivi ana hasira sana. No diplomacy anymore, no negotiation anymore, no democracy anymore. Nothing is taking place in America kwa sababu wamechukia, wamekasirika. Kwa nini uchumi wao unashuka, unaporomoka? Uchumi unaporomoka Marekani hivi hivi, wanaangalia wanaona.